Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kucheza kunako jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya JKT Tanzania inayoshiriki Championship ama ligi daraja la kwanza kwa ajili ya kupanda ligi kuu Tanzania bara. Magoli ya Yanga Sports Club, goli la kwanza lilifungwa na Heritier Ebeneza Makambo, huku bao la pili la Yanga Sports Club likifungwa na Crispin Ngushi, na bao la tatu la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa na Dickson Ambundo, ambapo katika mchezo huo baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupata nafasi ya kucheza ni Jesus Ducapel Moloko, mchezaji mwingine ni mchezaji Crispin Ngushi, Dennis Nkane, Dickson Ambundo, Fiston Kalala Mayele, mchezaji anaofahamika kwa jina la Paul Godfrey Boxer, Juma Shabani, wachezaji ambao kwa upande mwingine kwa sasa wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Coastal Union ya Tanga, mchezo huo utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa, na Yanga wakaamua kutumia nafasi kwa ajili ya kikosiko kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, na unakuwa ni mchezo wa pili wa kirafiki kwa Yanga ikiwa ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa. Na mchezo wa kwanza Yanga walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Friend Rangers na walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 8-0. Na sasa Yanga wameweza kucheza mchezo wa kirafiki mwingine wa pili, wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kwa ushindi huu ambao Yanga wameupata dhidi ya JKT Tanzania ukiwa ni mchezo wa kirafiki. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union ya Tanga? Je, Yanga ataweza kufurukuta na kubeba ubingwa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.